Good morning everybody, karibuni sana. Kama ambavyo umekuwa ukisubiri kwa muda mrefu sana kwamba uteuzi wa bosi unafanyika. Bosi anakuja kufanya uteuzi, ni uteuzi gani? Waandishi wa habari, vyombo mbalimbali, naona hapa media za online ziko, magazeti, TV, vyombo mbalimbali vya habari vimekuja hapa kwa tukio kubwa kabisa la kuja kusubiri uteuzi wa bosi. Hili ndo swali kubwa ambalo leo tunajiuliza, bosi anafanya uteuzi, anafanya uteuzi gani? Asubuhi ya leo tutaenda kupata majibu yote, ladies and gentlemen. Mimi ni Lil Ommy the MVP, half man half amazing, the king of interviews. Mimi pia niko so excited na hamu ya kutaka kusikia uteuzi wa bosi. Bosi anateua nani? Anamteua kama nani? Anamteua kuja kufanya nini? Si ndio, ndugu waandishi wa habari, wote haya maswali tunajiuliza, si ndio? Na wote nadhani tuna hamu ya kutaka kufahamu. Tupo live kupitia YouTube Wasafi Media, tupo live kupitia Wasafi TV. Endelea kutufuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii kupata taarifa kamili. Asubuhi ya leo bosi anakuja kufanya uteuzi, ama kishafanya uteuzi anakuja kutangaza uteuzi wa bosi. Wewe una hamu ya kutaka kusikia uteuzi wa bosi, unataka kujua bosi kamteua nani, unataka kujua pia huyo mtu ambaye kateuliwa na bosi anakuja kufanya nini, na je, majukumu ya huyu mtu mpaka bosi kaamua kumchagua ni yapi, na kwa nini bosi kaamua kuichagua siku ya leo kuja kutuletea uteuzi? Hili ni swali ambalo tunajiuliza sana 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 sana. So muda si mrefu tawaletea uteuzi ambao bosi kaufanya, na nitaomba mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, wakati unaingia hapa tuweze kupiga shangwe na kushangilia kwa nguvu, na wote tuweze kusimama kwa ajili ya kupokea ama kusikia ni nini ambacho bosi amekuja kukifanya na kutuletea uteuzi huo. Asubuhi ya leo itakuwa ni asubuhi ambayo itakuja kumaliza maswali mengi ambayo mmekuwa mkijiuliza, mengi ambayo mmekuwa mkitaka kusikia na kufahamu na kuwa na hamu sana ya kile ambacho tunaenda kukisubiri, na muda si mrefu kutoka sasa utaenda kufahamu ama kwenda kujua bosi kamteua nani, kamteua kwenye nafasi gani, na kamteua kuja kufanya nini. Mara nyingi tumekuwa tukiona teuzi mbalimbali, si ndio? Tumekuwa tukiona teuzi tofauti tofauti, lakini leo hii kuna teuzi maalum, teuzi ambayo tumekuwa tukiisubiri kwa hamu, kwa kutaka kufahamu na kujua ni nini ambacho bosi alifikiria mpaka kuja kutuletea teuzi hiyo. Ladies and gentlemen, right about now nakuletea Diamond Platnumz, yes, ambaye ameteuliwa na bosi. Makofi tafadhali, ladies and gentlemen, waandishi wa habari, ndugu jamaa na marafiki, makofi tafadhali kwa the one and only Lion Diamond Platnumz. Makofi tafadhali, makofi hayatoshi. Ndugu waandishi wa habari, hey, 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 hey. Hii ndio ile moment pengine ambayo tulikuwa naisubiri kwa hamu, au labda kuna kitu kingine ambacho kimejificha, tutafahamu muda si mrefu. Hey, everybody, tunahitaji vibe, tunahitaji energy, si ndio? Yes. Ladies and gentlemen, give it up for Diamond Platnumz. Hey, hey. Hii ni moment ambayo inaendelea hapa ya kusalimiana na picha za hapa na pale. Studio tuendelee au tulipige show live? Hey. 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 Ah. Eti hapo. Hey. Eh bana, studio inatosha. Studio inatosha. Asante sana studio. Tupo live kupitia vyombo mbalimbali vya habari, tupo live kupitia Wasafi TV, tupo live kupitia YouTube Wasafi Media na mitandao mbalimbali ya kijamii. Muda huu hapa wengi mlikuwa mnausubiri kusikia teuzi ya bosi ama uteuzi wa bosi. Katika uteuzi huu pana mambo mengi ambayo tumekuwa tukijiuliza. Kwa nini bosi alifikiria kufanya uteuzi? Na uteuzi huu una maana gani? Uteuzi huu kwa nini umekuja kipindi hiki? Na huu uteuzi unakuja kwa ajili gani?
Majukumu ya mtu ambaye kateuliwa ni yapi? Haya ni maswali ambayo waandishi wa habari mmekuwa mnajiuliza, lakini pia mmekuwa mna hamu ya kutaka kufahamu huu uteuzi unakuja kwa lengo gani? Maswali yote haya pengine asubuhi ya leo tunaweza tukapata majibu. Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana. Mabibi na mabwana, karibuni sana. Kama ambavyo mnaona Diamond Platnumz yuko hapa, lakini pia muda si mrefu nitamkaribisha hapa aweze kuja kusalimia waandishi wa habari, na kama kuna mwandishi wa habari yote ile kasahau mic, tafadhali naomba nitoe sekunde hizi 30 za mwisho haraka haraka, ulete mic yako hapa, kwa sababu hakutakuwa tena na moment nyingine ya interaction tutapokuwa tumeanza shughuli yetu rasmi. Kama kuna mwandishi wa habari yoyote ambaye alikuwa yuko chini, pengine amechelewa kuleta mic yake hapa kwa hizi sekunde 30, tutumie muda huu hapa, kwa sababu kutakuwa hakuna tena moment ya interaction kipindi ambapo utakuwa nimemkaribisha Lion Simba la Masimba Dangote. Haujui au umeshajua? Hawezi jua, haiwezekani. Nadhani mic zimeshakamilika, si ndio? Kuna mwandishi mwingine ambaye mic yake haijafika hapa. So ladies and gentlemen, karibuni sana. Mimi ni Lil Ommy the MVP, half man half amazing, the king of interviews, TZ most wanted. You already know, huh? Ebane, mko tayari? Mko excited kwa ajili ya kumkaribisha Lion Simba la Masimba Dangote? Ladies and gentlemen, give it up for Diamond Platnumz. Makofi tafadhali. Feel free. Hapo unyama eh? Sawa. Mike lakini zipo hapa sasa. Tuzisogeze hapa mic eh? Nadhani kwenye Q&A tutakaa hapa kwenye maswali. Hapa pana vibe zaidi hapa.
Unajua hapo ukikaa hapo kuna watu official, alafu tukio lenyewe limekaa kuna unyama.
Tusogeze mic pale. Ndugu waandishi wa habari, tunaomba tuwape at least dakika moja kusogeza tu mic hapo, si ndio eh? Kila mtu aangalie mic yake vizuri, zisogee vizuri.